Nikamwambia mi nataka kuingia. Akani connect na mi nikaingia. So hapo
Ukaingia Illuminati.
Sasa ningefanya
Sasa hivi umeshaingia Illuminati.
Yeah, niko.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl Fehi.
Hello, hello guys, it's a girl Fehi. Na leo niko maeneo fulani. So guys, vile tu nimewaambia niko tu mtaani na nini, kama hujaweza kusubscribe kwa channel yangu, fika pale subscribe, tunahitaji support yenu na usisahau na kupiga kengele. So guys, tuko na guest na tunataka kualika guest wetu wa leo atupe story yake pale. Hii story inaelimisha wasee hapa mtaani. Kuna wasee wamekuwa wakinicall wakiniambia vitu unafanya kazi poa. So mi na appreciate na washukuru sana na ninawapenda. So guys, acha tualike guest wetu wa leo atuambie majina yake na atuambie story yake. Sasa hey, unaitwa nani mrembo jamani?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Frida Mwende.
Frida Mwende, we uko na miaka mingapi?
Niko na 20 years. Yeah.
So Frida, ningetaka uanze kutupea life story yako. Umetuambia kuna story unataka kushare na sisi.
Yeah. First of all, nitawasalimia tena. Naweza share story yangu ya maisha na nyinyi.
Yes.
Kuna vitu chache chache tu nilipitia kwa life yangu. So I want to share with you guys. So acha sasa nianze like 2015 babangu alikuja akapass, nikaachwa nikiwa young. So hapo ndo maisha ilianza kuwa ngumu. Like tumeachwa na mom, na mom hakuwa na job. So I was class 6. So lazima mom ajitahidi. Sasa hapo maisha ikakuwa ngumu kabisa. Ikabidi nika drop shule for 1 year. Juu mama angekuwa na ile uwezo juu we are 10 children and I'm the 10th. So hao wengine hawako wamemaliza shule. So mom ikabidi juu mimi ndo mdogo nitoke shule. Like huwezi pigana na mzazi, mzazi akishaongea ashaongea. So ikabidi tu nikatoka shule. Mom kwanza akasomesha hao watoto wengine. Lakini mimi ikakuwa hata hiyo 1 year ikishaisha nisha give up na life. Juu sasa like sasa huwezi toka shule 1 year alafu akili bado ibaki shule, unaona? So lazima kukuwe na changamoto fulani.
Yeah.
So after 1 year mama akadecide nirudi shule. Nikarudi shule, lakini unaona sasa mama angekuwa na uwezo ya kuwezesha watoto wengine. So mi nikarudi shule, bado nafukuzwa 1 week, nakuja nakaa home. Wale watoto wengine bado tu, my brothers, my sisters bado wako shule. So mi ndo
Wewe ndio last born na wewe ndio hauendi shule, wengine wanaenda shule.
Yeah, so hiyo kitu ilinipiga sana. So mi nafukuzwa na kaa for 1 week home. Hao wengine wakiwa shule. Mi nauliza mom, kwani nini inaendelea? Akaniambiaje, mi niko na miaka mingi ya shule. So kwanza ningoje hao wakubwa wakubwa wasome. Hey, my friend. Sasa kurudi shule. Sasa nime try nikafika class 8. Class 8 hata sina birth certificate, sina chochote. Yaani document za kuniwezesha nifanye KCPE. Bado mom zile vitu zinahitaji pesa. Mama akasema hana pesa. Sasa ikabidi imagine ni drop another 1 year nje. Sasa si mtihani bado imefanywa, mimi sijafanya. Sasa hiyo ni changamoto ingine. Sasa after hiyo 1 year si watoto wenye tulikuwa tunasoma nao wamemaliza. Sasa nikarudishwa class 7. Sasa nimerepeat.
Hiyo ni miaka mingapi nje?
Sasa like ni 3 years. Juu kuna hii ya class 6 nilitoka after my dad aliaga 2015. Sasa nikakuja tena nika drop class 8, tena nikakaa nikarudi tena class 7, sasa kurudia. So like nilipitia changamoto mingi sana. Tena like sasa mama ametry sasa ni repeat sasa ndo apate pesa za zile document za class 8, unaona?
Like birth certificate aende ajaze hivyo hivyo. Sasa kufika pale class 8 bado hajatafuta zile vitu. Bana. Wallahi. Life is too hard. Ilibidi wallahi sasa niende kwa nearby neighbor. Nikamweleza hii yote. My neighbor sasa ndo alikuja sasa kunisaidia, like alinisaidia lakini aliongea mengi. Sasa ndo nilipatana na one of,
Wewe ndio alikuongelesha aje?
yeah. Sasa alikuja akaniambia mbona, akaanza sasa kunionja, akaniuliza juu ananionanga tu mtaa, siendi shule, akaniuliza Frida, rada ni gani, mbona huendi shule? Mimi nikamwelezea hii yote, akaniambia nisikuwe na hofu, ataenda anijazie hizo vitu alafu nirudi shule. So akaenda akanijazie hizo, lakini before there nilikuwa nimepatana na best yangu fulani. Juu sasa ukitoka 1 year hiyo kichwa lazima upate na mabeshte wako, sijui nini muinteract. Hiyo beshte kumbe na yeye alikuwa ameingia kwa vitu hata hazieleweki. Nikapata nishaingia kwa hizo vitu. Baadaye
Vitu gani? Hebu fafanua.
like vitu si za hey, sasa niseme nini? Like sasa yani alikuwa ashaingia Illuminati. So mi naona ile lifestyle anakaa na mi yenye nakaa naona different, na ni best yangu.
Anakaa.
Mi baadaye nikamwambia mi nataka kuingia, akani connect na mi nikaingia. So hapo
Ukaingia Illuminati.
sasa ningefanya
Sasa hii ushaingia Illuminati.
yeah, niko. So life sahi ni different, si venye hapo.
Si venye ilikuwa.
Yeah, sahi I'm better.
Wow.
Yeah.
So na mzazi hakuweza kujua kama umeingia Illuminati.
Mama angejua juu yeye akili yake amefocus na wale watoto wengine, unaona?
Watoto wengine wagani hao wakubwa wako?
Sasa hao wakubwa wangu, unaona? So lazima juu wako high school, unaona?
Na si
Wako high school, mi niko huku nyuma.
oh.
So akili yake iko kwa wale watoto wengine. Unajua sasa ukikosa kusomesha ule mkubwa, huwezi kunisomesha mimi mwenyewe. Like, mom ana focus na wale watoto wengine like venye nilikuwa nimesema. So mimi hana haja na mimi. So mimi nikaona like siwezi pea mom stress, ako na watoto wengine 9, I'm the 10th. So mi nikaona tu niingie huko.
Na shule.
Nione. Si shule sasa na continue bado nikiwa kwa hiyo Illuminati bado. Yeah. Lakini mama haku notice kitu. Yeah. Sometimes ningemletea pesa, hata angeniuliza mahali nimetoa juu pia yako na shida. Yeah.
Na sasa ulimaliza shule?
Yeah, nilimaliza last year but one. Yeah.
Na mpaka wa leo mama yako hajajua kama ushajoin huko?
Mom hajaijua na sijai mwambia. Maybe sasa nimfunulie roho juu ile situation nilikuwa na pass, nimwambie, lakini itamuumiza roho, acha tu niache.
Na kwa saa hii life inakupeleka aje?
Life saa hii iko fiti, naendelea tu poa, like tu mnaona. Yeah. Ni kupambana tu. Yeah.
Unafanya kazi gani?
For now nimejiajiri. Yeah, nimeweka boutique yangu mahali fulani fulani pale Paipu. Yeah. Ukikuja hapo mtanipata.
Na wewe ni mtoto mdogo na ushaingia Illuminati jamani.
Ni mashida yenye unaona, bana, hii dunia. Hey, vitu zenye unapitia inabidi walai uingie.
So umesema beshte yako ndiye alifanya ujoin.
Yeah, juu mimi nilikuwa naona life kwake ni different, kwangu ni different. Na mashida bado zinanifuata hata nikikosa kuingia. Si tu heri tu niingie, at least niinuenue mam kiasi. Alafu mi nijisomeshe. Sometimes by the way ni mimi nilikuwa najisomesha. Yeah.
Mi sina maoni jamani, eh? Kama uko na maoni kwa huyu msichana mtoto mdogo 20 years.
Yeah, I'm 20 years. Yeah.
Umeolewa?
Bado.
Huyu ni msichana mdogo lakini sina mambo mingi ya kumwambia. Mi kitu naweza sema ni tumwombee, na kama uko na kitu ya kumwambia pale, hebu comment hapo chini utuambie, utoe maoni yako pale chini cause ni ngumu sana mtu kunini kuingia Illuminati pale. Tunasikianga story Na mabeshta wakutegi, unakaa aje na mabeshta wako?
Hey.
Ama wote wamejoin?
Mabeshte yangu bado hawajajoin. Like sasa ukiwa na pesa unaona unafaa kuwa na marafiki wengi. So like sasa msee akikuja akikuomba pesa anaona Frida ameomoka, acha niende kwa Frida. So mi niko na mabeshte wengi, hakuna mmoja ashainitega. Hata wenye tulikuwa tunasoma nao wote ni mabeshte wangu. Yeah.
Okay, sawa, thank you Frida. Tumeshukuru.
Okay.
Hebu ambia watu bye.
Bye.
Okay, so tumekuwa tukipiga story na Frida, umesikia yeye aliingia Illuminati cause aliona beshta yake anaendelea poa juu amejoin, na wao kwao walikuwa wanateseka sana, hata shule 3 years amekaa nje, yeye akaona join. Hebu toa maoni yako hapo chini utuambie vile huyu msichana angefanya. So guys, tupatane tena kwa next video, na kama huja subscribe maze, subscribe tufike 10K. 10K. Na tutashukuru Mungu na tutazidi na kuwaombea mafans wetu, familia yetu ya Fay, yote ni familia, yote ni family, ni familia yangu.